E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana ameweza kuona issue ambayo nimetoka kuletea, ambapo ilikuwa ni siku ya jana Millard Ayo kupitia page yake ya Instagram ya Millard Ayo aliweza kuposti taarifa kwamba faini milioni 20 au ukipekua simu ya mwenza wako. Faini milioni 20 au ukipekua simu ya mwenza wako. Na hii ilikuwa ni taarifa kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi ya Njombe. Aliweza kuongea na wananchi wao kwamba endapo ukibainika umepekua simu ya mwenza wako, faini ni milioni 20 au jela miaka 5 au vyote kwa pamoja. Na hii sheria imewekwa ili kupunguza matatizo ya ndoa ambayo yanatokea kila iitwayo leo. Sasa Diamond Platnumz akaja akasema kwamba Serengeti 5 kwa mkuu wa polisi tafadhali. Akaweka emoji za kucheka kwamba kwa kila ambacho amekisema huyo mkuu wa polisi huko Njombe, basi Diamond Platnumz akamzawadia Serengeti 5 kwa sababu sheria iko safi, iko poa sana. Kipekua simu ya mwenza wako faini milioni 20. Zuchu akaja akamjibu Diamond Platnumz kwa kumwambia kwamba tutakatana kwenye show, hilo sitoweza, kwamba hizo milioni 20 Diamond Platnumz watazikata huko kwenye pesa ambayo Zuchu atakuwa anaingiza anapokuwa anapiga show, lakini kwa hilo hataweza kutoshika simu ya Diamond Platnumz. Zuchu anasema hataweza, bora kampuni record label imkate Zuchu kwenye show ambazo anakuwa anazifanya. Zuchu anasema tutakatana kwenye show, sitaweza. Baada ya Zuchu bwana kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema pia kwamba majambazi wawili wamekutana. Huyu akaja akasema kwamba wana kazi ya kutapeliana tu. Huyu akaja akasema kwamba wana balaa hao. Sasa kwamba watatufikisha mbinguni tukiwa hoi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi atanikata kwenye hela ya chakula atakayokuwa ananiachia kila siku. Huyu akaja akasema kwamba labda ukatwe panga. Huyu akasema kwamba labda ukatwe masikio. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Zuchu eti Zuchu King'ang'a. Hili jina bwana Mange Kimambi naona alishalipitisha kabisa. Zuchu King'ang'a. So huyu hapa anasema kwamba hili kweli kwa Zuchu King'ang'a hataliweza. Huyu akaja akasema kwani wewe hupende demu wako akung'ang'anie? Huyu akaja akasema kwamba ila Harmonize. Kwa sababu kwamba kuna mtu alimng'ang'ania mtu hadi kwamba kuna mtu alimng'ang'ania mtu hadi ukapatikana wewe. Huyu akaja akasema kwamba halafu huwezi kuamini hao wote ni wasanii. Akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba msanii haiwahusu hiyo kitu au msanii sio mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba kiki tu hakuna jipya. Huyu akaja akasema kwani hii dunia ni yetu basi. Huyu akaja akasema kwamba haya maandishi sio mageni jijini. Huyu akaja akasema kwamba anajifariji tu huyu mtoto wa watu. Huyu akasema kwamba tuma lipa namba mkuu, tukupe na pesa ukanunue kreti zima la bia. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi ipo, kwa sababu kwamba wapenzi watazamaji tuko hapa. Kwa sababu kwamba sheria inaanza kazi lini? Bebi wangu ashaanza kupekua simu yangu huku. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto kauta, mtoto kauta, kautaka mwenyewe huyo. Huyu akaja akasema tushawazoea hawa nao kina Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba hili jambo ni serious sana, sijui nani ajichanganye. We. Huyu akaja akasema makofi tafadhali, makofi tena. Huyu akaja akasema pia kwamba punguza wivu shemeji Zuchu. Huyu akasema pia kwamba nasemaje kama huyu akaja akasema kwamba ni bunge au kwamba ni bunge au ya kujitungia hiyo sheria ni kifungu gani? Huyu akasema pia kwamba hii familia kila mtu ana ndevu. Huyu akaja akasema kwamba mapenzi na kazi ukichanganya ndo matokeo yake ni hayo. Yakasema pia kwamba kumekucha na wanaume wenye uzinzi. Yakaja akasema kwamba nasema kwamba Serengeti 5 Diamond Platnumz hazitoshi, muongezee ziwe 10 bwana. Yakaja akasema pia kwamba mimi na huyu mwarifu wangu hata hizo faini hazitusumbui, maana kila mtu na simu yake. Yakasema pia kwamba nasema suni napata hela. So hapa anaona kama ambavyo anaona muda si mrefu ni kama anaona mpenzi wake anavyoenda kufa jela kwa sababu ya kupekua simu yake. Kwa sababu kwamba kama anawakera semeni. Yakaja sasa kwamba unyama sana, aongezewe kireti. Kwa sababu kwamba tabia ya kulala kwenye godoro bila kitanda sio ngeni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji, lakini hapa unapata kitanda kuanzia 200,000. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa mwenye jiji anasema ni maandishi tuliyoyazoea. Nikasema kwamba wanandoa ni ruksa kupekuana simu, kwani viapo vyao vinasema wao ni mwili mmoja, Biblia imenena. Kwa sababu kwamba mimi nitapekua akinidai milioni 20, nauza nyumba tunayoishi na mlipa tu tukapange. Yakasema pia kwamba katangaza biashara kijanja sana huyu polisi. Sisi wengine labda tukatane mapanga tu. Yakaja akasema kwamba mjusi kabano na mrango raundi hii. Kwa sababu kwamba hii imeanza lini tena? Mpaka sasa nina kesi sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hiyo ameona za hao mambuswani Zanenga na wengine hamjaona. Yakasema pia kwamba ongeza ukubwa wa mwandiko please. Kuna kasema hapa haoni. Ana maana gani? Okay. Kuna kasema hapa haoni. Kiswahili jamani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.